Yes, moja kati ya taarifa ambayo of course imeweza kutufikia muda si mrefu kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Maimartha. Of course ameandika ujumbe unasema hivi: mtoto wa Wema Sepetu Baby Ollie anaumwa, amerudishwa hospitalini. Inasemekana kwamba siku ya jana majira ya saa 11 mtoto wa Wema Sepetu na Whozu ambaye anafahamika kwa jina la Baby Ollie Oscar ilibidi akimbizwe hospitali haraka sana baada ya hali yake kuweza kubadilika ghafla, na alipofika hospitali ameweza kupewa kitanda na amelazwa pale. Sasa hii taarifa of course bado hatujaipatia uthibitisho zaidi, lakini kama ni hivi basi watu wengi wameweza kucomment kulingana na hichi ambacho kinachoendelea, japo kutoka kwenye ukurasa wa kina Wema Sepetu of course hawajaposti chochote na hakuna chochote ambacho walichokiposti. Sasa kwenye hii taarifa ambayo ameweza kuitoa Maimartha, of course watu wengi sana wamekuja kutoa pole hapa na wanashindwa kutoa pole kwa Wema kwa sababu wao hawajaweka wazi. Sasa kuna baadhi ya comment hapa wanasema Mungu amsaidie mtoto wa taifa aweze kupona haraka, pole sana na hongera pia Wema Sepetu na Whozu. Mungu amponye haraka, Mungu amponye mtoto wetu, Mungu amponye, tuko pamoja kwenye maombi, ala amlinde kipenzi chetu. Mwingine anasema inshallah atakuwa sawa, hii ni sehemu ya ibada. Mwingine anasema Mungu amponye kijana wetu. Yaani ukiangalia comment nyingi za hapa of course ni za kumwombea mtoto wa Wema Sepetu aweze kuwa sawa, kwa sababu kidogo hali yake imebadilika. Na hii si so jambo tu la kushangaza sana, kwa sababu mara nyingi watoto wanapozaliwa kwa muda mchache mpaka kwenda kutafuta miezi miwili mitatu, kumekuwa kuna struggle nyingi sana wanapitia. Tunafahamu wanakuja katika ulimwengu huu ambao of course una hewa tofauti tofauti, kwa hiyo lazima atapata magonjwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wamemkimbiza hospitali na imani Mwenyezi Mungu atasimama naye sawa, alafu kila kitu kitakuwa poa. E bana, kwenye upande wa comment, dondosha comment hapo afu tukae sawa.